Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal ametahadharisha juu ya kuendelea kuwepo kwa hali ya uharibifu wa mazingira nchini licha ya jitihada za serikali na wadau mbalimbali za kukabiliana na hali hiyo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa ripoti ya pili ya hali ya mazingira nchini, Dr. Bilal amesema kufuatia hali hiyo, mamlaka zote za usimamizi zihakikishe kuwa sheria, kanuni, mipango na programu mbalimbali zilizoandaliwa zinasimamiwa na kufuatiliwa kwa juhudi zote ili kukabiliana na hali hiyo ya uharibifu wa mazingira nchini.
Madhumuni ya ripoti hii ni kutoa taarifa sahihi kuhusu hali ya mazingira nchini ambayo ni muhimu katika kuandaa mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Aidha, lengo la ripoti hii ni kuhabarisha mamlaka zinazohusika katika kutoa maamuzi ili utekelezaji uendelee katika maeneo yao husika.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi za kifedha nchini Tanzania zimetakiwa kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara nchini ili waweze kulipa kodi kwa njia rasmi, tofauti na ilivyo sasa ambapo wafanyabiashara hao wanalazimika kulipa kodi zinazoingia mifukoni mwa watu binafsi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo kuhuisha biashara zao ili kupata huduma za kibenki, mradi uliowezeshwa na kusimamiwa na Taasisi ya Utafiti ya Vyuo Vikuu vya Afrika ya Mashariki na Kusini ESOP pamoja na Taasisi ya Ukuzaji Sekta ya Fedha nchini FSDT.
Hakuna mfanyabiashara duniani anayefanya biashara bila mkopo, hayupo. Muulize mengi, hakuna, hakuna. Kama hakuna msomi ambaye akwenda shule, yupo msomi gani ya kwenda shule? Kwa hiyo rasilimali yake ni kwenda shule, mfanyabiashara. Kwa hiyo asipopata mkopo atakaa hapo hapo. Mimi na mtu ananiuzaga samaki, ana kikapu kile kile nilichomwona nacho miaka 10 iliyopita na bei hiyo hiyo, na sana sana aulizi kitu, na anasema una shati mzee mzee, lakini anafanya biashara kila siku.
Na kwamba tukirahisisha mfumo wa wao kusajiliwa na tukawaonyesha kwamba kuna faida nyingi sana kusajiliwa, basi wengi watasajiliwa, biashara zao zitakuwa na kodi itaongezeka na uchumi utazidi kukua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya abiria leo wamenusurika kifo baada ya ajali ya kugongana kwa mabasi mawili ya daladala eneo la Mkwajuni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wakiongea katika eneo la ajali leo, baadhi ya abiria waliopata majeraha pamoja na dereva wa basi la Costa lililogonga DCM kwa nyuma wamesema wanashukuru kuwa maumivu sio makubwa bali majeraha tu.
Ajali sisi tumefanya kustukia tu. Nyumba huko tumegongwa tu kuu.
Na hakukuwa na mwendo wote wa kasi au kushindana kwa madereva.
Sega letu lilikuwa linaenda kama kawaida. Sijui hilo la nyuma lilitogonga.
Umeumia popote?
Nimeumia ndio sehemu hii ya kiuno.
Tatizo ni breki za gari zilifeli. Kila akikanyaga mimi nilikuwa karibu yake. Kanyaga namna hii namna hii, ikawa bahati nzuri hii gari ikawa mbele karibu. Alitaka kukata kulia akashindwa. Ndio kuigonga hii. Wawe makini madereva wanapoondoka safari, wahakikishe breki, wamehakikisha kila kitu tayari viko sawa.
Kwenye gari hili kuna lolote aliyeumia?
Hamna aliyeumia. Kuna dada mmoja tu alijing'ata.
Maana hata sielewi, maana hata nilipojipiga huku sijajijua.
Na mpaka sasa hivi una maumivu sehemu ya mwili?
Kichwani.
Kichwani.
Hata sielewi, tupeleke tu hospitali tukaangaliwe basi.
Chanzo bwana, gari wakati nakuja nashuka hapa katika Mkwajuni hapa, nimeweka mguu kati, ikabidi breki zikakataa. Sasa ikabidi nikaona hapa kutoka nitapulula watu wa pembeni hawa. Nikawa sina jinsi kuangalia usalama wangu tu na usalama wa abiria kidogo, hapa ndo nimejisalimisha mimi. Yani kuingia hivi ndo usalama wangu mimi na kujisalimisha. Kwa sababu nikisema nitoke au nitoke huku nilikuwa nasababisha majanga mengine zaidi ya haya. Yani hapa mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, afadhali lilotokea hili hapa kidogo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa kileo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.